Tanasha Donna Oketch, mpenzi halali kabisa wa Diamond Platnumz, alipomaliza ile 40 ya Nasibu Junior mtoto wake, design kama aliweza kuondoka hapa Tanzania na kuelekea nchini Kenya na kukaa huko kwa siku kadhaa, lakini kwa sasa hivi kasharejea, yuko hapa nchini na watu wengi sana maswali mengi huko mtandaoni baada tu ya kuweza kuposti picha fulani hivi katika ukurasa wake wa Instagram, komenti nyingi sana zilionekana kumuuliza mrembo huyu kwamba swali la kwanza lilikuwa ni kuhusu ile EP yake ambayo aliweza kutuahidi wa Tanzania kwamba ataweza kuitoa tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu 2019, lakini design kama ile EP imeweza kuahirishwa, au sio? Lakini pia watu wengi wanaonekana pia kumuuliza kwamba Tanasha Donna Oketch ametoka nchini Kenya na kuja hapa Tanzania kwa sababu ya alikuja kwa ajili ya kusherehekea kwa pamoja, kwa sababu wifi yake ambaye ni dada yake Diamond Platnumz Queen Darleen alikuwa anaolewa, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna akaona si kesi, akatoka nchini Kenya na kuja hapa Tanzania kushiriki kwa pamoja hiyo sherehe, au sio? Sasa watu wengi sana wanauliza kwamba vipi bwana yeye kuhusiana na Tanasha Donna, kwa sababu design kama ameweza kukaa kwenye uchumba kwa muda mrefu sana na Diamond Platnumz, lakini design kama inavyoonekana kwamba ndoa hamna kabisa, au sio? Kwa hiyo watu wengi pale awali walikuwa wanamuuliza Diamond Platnumz na interview mbalimbali ambazo Diamond alikuwa akifanya, basi swali la kwanza lilikuwa ni hilo kwamba vipi kuhusiana na hatima ya ndoa baina ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kitu ambacho alikuwa nikijibu ni kwamba yeye bwana ndoa ni hivi karibuni tu, kwa hiyo watu wakae attention, wakae mkao wa kula kwa sababu ndoa ni hivi karibuni, na kuweza kabisa kusema kwamba design kama wale marafiki zake wote ambao wanamzunguka akiwemo Queen Darleen, dada yake Mbosso, lakini pia Sallam SK manager wake, wote hao wanawake wengine wameolewa pia, au sio? Kwa hiyo akasema kwamba yeye ni nani mpaka akae kwa muda mrefu pasipo kuoa, na akasema kabisa kwamba design kama tu ni hivi karibuni ambapo atafanya maamuzi ya kwake rasmi kabisa ya kumuoa Tanasha Donna. Kwa hiyo watu wakasema kwamba da, inawezekana mwaka huu au mwaka kesho ikawa mambo tofauti kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz inavyoonekana kweli yuko serious kumuoa huyu mtoto ambaye ni Tanasha Donna, au sio? Na maybe Diamond Platnumz anaweza akafanya maajabu kidogo. Najua kipindi kile yupo na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, aliweza pia kuulizwa kuhusiana na masuala hayo ya ndoa na aliweza kusema kwamba ni karibuni tu namuoa Zari, ni karibuni namuoa Zari, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele ndivyo hivyo hivyo alikuwa akisogeza ndoa yake mbali zaidi, unaona? Lakini mwisho wa siku alikuja mpaka wakaachana pasipo ndoa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maybe mwaka huu au mwaka kesho basi mambo yakawa ni tofauti kidogo. Sasa story ambayo kwa sasa hivi inaendelea kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Tanasha Donna inavyosemekana ni kwamba ametoka nchini Kenya kwanza kuja hapa Tanzania, ilikuwa si tu kwa ajili ya kusherehekea kwa pamoja ndoa ya Queen Darleen, lakini pia wanasema kwamba alikuja hapa Tanzania ili kuambatana na mpenzi wake, mume wake, tunaweza tukasema hivyo, mume wake mtarajiwa kuelekea huko Kigoma. Unajua Diamond Platnumz ni muha wa Kigoma, au sio? Sasa na tarehe 31 mwezi wa 12 wanasema kwamba kule design kama mambo mengi sana ambayo yataenda kutokea, kwa sababu Diamond Platnumz kwanza ametupromise kwamba ataenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye game la Bongo Flava kule Kigoma. At the same time akasema kwamba kuna surprise nyingi tu ambazo zitaenda kufanyika kule, na nikusanue kwamba moja kati ya vitu ambavyo maybe ulikuja vidaka ni kwamba familia yote ya Diamond Platnumz yote imeweza kuondoka, akiwemo mama Diamond, lakini pia dada yake Diamond, lakini pia WCB yote kwa ujumla, wale ma DJ na nani wote wameweza kuondoka kwenda kule, ijapokuwa Lava Lava lakini pia Rayvanny na Mbosso wote watakuwa na show katika mitaa zao tofauti tofauti hapa Dar es Salaam, lakini pia Rayvanny atakuwa na show kule Mbeya, unaona. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo Diamond Platnumz kule Kigoma ataenda kukinukisha. At the same time kuna mambo mengi sana ambayo yatatokea kama ambavyo ametuahidi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jambo kubwa ni kwamba watu wanadhani au watu wanahisi maybe kule ndo ambako Tanasha Donna ataenda kuvalishwa pete, kwa sababu Diamond Platnumz amesema kwamba kule kuna kitu special sana ambacho kitaenda kutokea. Maybe watu wakaanza kusema hey, hapa inawezekana Tanasha Donna akaenda kuvalishwa pete. So unajua tena haya mambo waga si waga yanaga taarifa, au sio? Ya ni kukurupuka tu papo unakuta mtu anavalishwa pete na vitu kama vile vinaendelea, au sio? Kwa hiyo watu wanaanza kubuni Maybe kule Tanasha Donna licha kwamba yeye bwana watu wengi sana wanaonekana kuongea kwamba haolewi na vitu kama vile, atapigwa tu pending kila siku na nini, lakini mwisho wa siku atakalia tu, yani atakomea kuzaa alafu ataondoka kwenda kwao Kenya. Lakini Diamond Platnumz inavyoonekana ni kwamba anataka kwenda kinyume na wale wanafiki ambao wanadhani kwamba maybe yeye atakaa tu ni mtu wa kuchezea wanawake alafu then anawazalisha na kuwaacha, au sio? That's why ameamua kumuita Tanasha Donna na kutoka Kenya kabisa na kuja hapa Tanzania kwa sababu ya kuambatana naye kwenda huko Kigoma kwao, kwa babu, bibi, wajomba, lakini pia baba mdogo wote wako huko. Kwa maybe kule itakuwa ni sehemu nzuri kabisa kwa ajili ya kumvalisha mpenzi wake Tanasha Donna pete, au sio? Hiyo ndo story ambayo watu wengi sana wanaonekana kuiongelea, na Tanasha Donna aliweza kusema pia kwamba yeye kutotoa EP yake kwa wakati kwa sababu aliotuahidi wa Tanzania kwamba EP yake ile itatoka tarehe 11 mwezi wa 12. Kwa akasema kwamba kutotoa EP yake kwa wakati ni kwa sababu ya ile ndoa, kwa sababu iliingilia ratiba. Unaona kwamba ile ndoa ya wifi yake Queen Darleen design kama iliweza kuingilia ratiba, kwa hiyo akashindwa cha kuamua. Sasa akabidi sasa aache kwanza mambo ya EP ili aje amsapoti wifi yake, au sio? Sasa watu wanadai kwamba maybe ameamua kufanya vile kwamba Diamond Platnumz amemuita Tanasha Donna aje kwenye sherehe, alafu akishatoka pale basi waambatane kwenda huko Kigoma kwa ajili ya kwenda kuvalishana pete na vitu kama vile, unaona? Kwa hiyo watu wengine pia wakasema kwamba maybe kwa mara ya kwanza, sababu Diamond Platnumz ametuahidi kwamba kule Kigoma ataenda kufanya vitu vingi vya ajabu, na maybe Tanasha Donna akaanza kuperform kwa mara ya kwanza kabisa, akasimama jukwaa moja na mpenzi wake, au sio? Maana Tanasha Donna naye si mtaalamu kwenye kuimba. Kwa hiyo watu hatuwezi tukajua kwamba maybe kule kunaweza kakatokea kitu chochote kile, kwamba Tanasha Donna naye akashika mic akazama katika jukwaa na kuanza kuimba yeye na mpenzi wake. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wanaonekana kukiongea, lakini maybe itatokea, lakini hatuwezi tukasema kwamba ni 100%, au sio? Kwa sababu hata kwenye Wasafi Festival Tanasha Donna alikuwepo, lakini hakupewa nafasi ya kuimba. Sasa huko Kigoma kweli atapewa? Hebu tusikilizie tuone itakuwaje, kwa sababu mambo aga yanakujaga tu ni kama vile surprise, au sio? Ni kama vile yule mtoto Nasibu Junior, wengi tulikuwa tuamini kwamba ni wa Diamond Platnumz, lakini ilikuja kuwa surprise kwa sababu yale maneno ambayo yalikuwa yanaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii yote yalikuja akapotea baada ya kuona sura ya yule mtoto na kuona da, kumbe Tanasha Donna bwana ajaiba, na huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz, jinsi ambavyo tu alivyo, the way ambavyo anaonekana sura yake na nini, watu kabisa waliweza kuthibitisha kwamba huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz. Tusubirie tuone kwamba itakuwaje hiyo tarehe 31 huko Kigoma, sababu ndo kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kutuahidi. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, kusubscribe ili upate taarifa nyingi zaidi.